Na maneno ya watu ya bodaboda hapa CBD. Murkomen, you are right. Ukisema toa watu wa bodaboda pale CBD, kuna wakora fulani tunawajua pale, wale majamaa wanafanya manual hapo CBD. Toa hao watu wote hapo ing'are kwanza. Lakini watu wa online, wenye wako online, wenye wanafanya na Bolt, Uber na hizo makampani zingine zote, hawa wanafaa wa take over hii Nairobi, kwa sababu hawa ndio wako na kila kitu, wako na documents ya kutosha, wako na good conduct, wako na driving license. Wale wenye wako pale CBD wanakaa hapo chini hawana chochote, ni watu wakora, wako pale wanabeba watu na wanaenda wanapora watu. So muende mung'oe hao watu wote, muwatoe hapo CBD na muhakikisha kwamba mtu mwenye anaingia pale CBD ni mtu wa online peke yake, na akuwe ni mtu anatembea na electric bike. Kama wewe unatembea na pikipiki na tupigia kelele hapa Nairobi, toka hapo. Hatuwataki, tunataka watu wenye wanatumia ile pikipiki hii haina engine, ile pikipiki haina engine, hiyo ndio tunataka saa hii, lakini inaenda kama risasi. Hiyo pikipiki ya electric ya Kenya Power, hiyo ndio inafaa ikuwe CBD, lakini hiyo inafanya mpe, hiyo mpe, hiyo mpe, tunataka tutoe hiyo kabisa. Hiyo ni mbaya, ni fake. Ruto alilaunch pikipiki ya electric, na hiyo pikipiki ya electric ndio ina take over saa hii dunia na Kenya mzima. Sasa saa hii pale CBD pikipiki yeyote 100 sijui fifi, sijui CC, sijui Boxer, sijui ya Honda, hiyo itolewe kwa market, itolewe kwa market na iwekwe electric bike, ndio hao watu watumie pikipiki yenye inaenda kama risasi, na hiyo itakuwa sawa, na sisi tunakubaliana na nyinyi kabisa. Na hapa kwa SHA, mimi nataka niwaambie hivi, wewe kama unasema SHA haifanyi kazi, kichwa yako ni mbaya, akili yako haifanyi kazi, inafaa uende Mathare, uende utibiwe na daktari pale Mathare, SHA ikulipie uende nyumbani. SHA inafanya kazi vizuri sana, kwa sababu hii SHA ni William Samoei Ruto ndiye ametengeneza. Ile ilikuwa inaitwa NHIF, ilikuwa ni ya wezi. Nyinyi mnaona kwamba wakati NHIF ilikuwa inafanya kazi hapa hii Kenya, ati wewe ukiwa Eldoret na wewe ati ni mfanyakazi, ati lazima uchoose eti hospitali yenye iko Eldoret yenye inaitwa whatever. Ukikuja hapa Nairobi ati unaenda kudial sijui star whatever, alafu sasa ati ubadilishe hii hospitali yenye iko Nairobi. Saa hii SHA ukiwa Mombasa, ukiwa Nakuru, ukiwa Kenya mzima na uko na SHA, ukigonjeka hapo unaharahara ovyo ovyo, unaingia kwa hospitali unatibiwa, unaenda nyumbani.
Shukran.
Alafu unasema Ruto hafanyi kazi. Mimi naona kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto ako fair sana. Ati wewe uko na hospitali kule Narok, ati na sasa wewe uko hapa Nairobi, umepatikana hapa Nairobi na tumbo imeanza kukunyeshea, umeanza sasa kuendesha kama ng'ombe yenye inaendesha Waserte. Sasa ati uanze kutafuta transport hapa uende Narok, ati uende utibiwe. Saa hii William Ruto amerahisisha maneno. Kama saa hii SHA ni kama choo. Ukiumwa na tumbo unaingia choo yenye iko hapo karibu. Sasa wewe SHA Ruto amekuletea kila kwa mfuko. SHA ni kama Safaricom. Ukiweka credit unapiga simu saa hiyo inaenda direct. Sasa wewe unasema Ruto hafanyi kazi, wewe ni kumbavu ya aina gani? William Samoei Ruto ni mtu mzuri na ni president hatujawahi ona kwa hii Kenya. Juzi alipeleka walimu State House. Mtu mwenye anaweza confuse walimu, wewe unaweza naye? Amesanya walimu wa malecturer, amesanya hii ya primary, amesanya whatever, amepeleka State House. Akawaambia nyinyi walimu, nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Sasa nitawatengenezea manyumba hapa Nairobi. Na mwalimu hajawahi kuwa na nyumba Nairobi. Na saa hii amewaambia tuko na mpango yenu, sasa nitawatengenezea manyumba na nitawanunulia magari. Nyinyi mnajua walimu wananunuliwa magari? Sasa hii ni ya William Samoei Ruto. So saa hii William Samoei Ruto amepanga walimu. Wana bodaboda walikuwa huko juzi. Hapa Jacaranda kulikuwa na wengine walafi wenye wanakula kula ovyo ovyo. Walienda pale wakakula mchele. Nyinyi mnawajua.
Walikula mchele pale State House juzi, tena Wamunyoro akawaitia mamkate, wamekimbia huko na tumbo. Sasa sisi tumejipanga, William Samoei Ruto 2027 anarudi hiyo kiti ya asubuhi na mapema. Hatuoni mtu mwenye anaweza pigana na William Samoei Ruto 2027. Hakuna one term hapa. Ukifanya hivi tutakula hiyo vidole zako. Mbavu nyinyi. Muwache mchezo. William Samoei Ruto ni president mzuri ambaye hajaionekana hii Kenya. Huyu ndiye anafanya Wakenya wameamuka wote. Mimi nafurahia sana nikiamuka asubuhi, naona Mkenya anaenda hivi akijiongelesha whatever, anasema William Samoei Ruto ho bongeza bongeza, amewatengea. Huyu ni mtengaji. Na we William Samoei Ruto endelea kutengea hao watu, watengewe vizuri sana. Fanya hiyo kazi ya kutenga, tengea hawa vizuri na usimess 2027 wanasema ati watapiga kura. Hiyo makura yenye watapiga tu lazima tutajaza, kwa sababu huyu William Samoei Ruto lazima mumupende. Ule wetu ako pondo sahii anatulia, hana maneno, na yeye anakaa president, acting president, yeye ndiye anaongoza Kenya na sisi tunafurahia sana. Hiyo ndio tunataka. So mwenye ako kwa kiti ni malaika ule wa Yesu Kristo mwenye aliteremshwa mbinguni. Sasa yeye ndio rais wa Kenya sasa, na ni wenu. Sasa huyo wenu 2027 ikifika, mkikataa tunawapemberesea, lazima mnyonyeshe. Na sisi tunasema hivi, kaeni tu hapo pande hiyo ya mlima, mkifanya ngenge ngenge ati mko na plani ya kutoa William Samoei Ruto. Sisi tumesema hiyo kitu haiwezekani na tulibani Kenya story ya one term. Sasa hii ni maneno ni two term.
Eh?
Okiwa tie kimondo dhiot. Asai.
Asante sana Mr. Speaker, kwa majina ni Kamau wa Kisumu.
Asai.
Mr. Speaker, mimi nitaongelea mada direct. Hii mada ya pikipiki, kitu ya kwanza kazi inalisha wana youth wengi, hata si Nairobi, Kenya mzima, ni hii kazi ya bodaboda.
Nitamtumia kwenye namba yangu. Oh.
So, wakati mnataka kuambia wajamaa wetu ama watu wetu ama ndugu zetu wasiendeshe pikipiki hadi ndani ya CBD, haiwezi leta shangwe. Kama serikali ni mbaya, tuseme serikali ni mbaya. Due to insecurity. Kitambo wenye Moi alikuwa president, najua wengi wenu bado wako wamezaliwa. Security ilikuwa sawa. Kibaki akakuwa rais, security ilikuwa sawa. Uhuru amekuwa rais, security ilikuwa sawa. Hii ya William Samoei Ruto ndio sasa mnaona pikipiki haifai kuingia CBD. Mbona? Due to insecurity ya William Samoei Ruto.
Summarize.
Venye William Samoei Ruto hawezi panga watu wake vizuri. Kama serikali ni mbaya, tuseme serikali ni mbaya. Juu hata nyinyi mnaona hapa, mnaambiwa hii SHA inafanya kazi. Lakini ukifuatilia hii SHA vizuri, kwa wenye wako na bibi hapa, uko na swali ya nini?
Speaker, niko na swali. Niko na swali kwake. Wacha nikuulize swali.
Swali gani?
Wacha nikuulize. Aya, anasema ati insecurity imefanywa na William Ruto. Unajua sahii tuko na kitu inaitwa devolution. Nairobi is a country on its own. Wewe unafaa kuuliza Sakaja, si William Ruto.
Asante sana Mr. Speaker. Kitu unafaa kujua, Sakaja boss wake ni Rais William Samoei Ruto.
Na amepewa kazi afanye.
Sakaja ni governor na William Samoei Ruto ndio president. Kama insecurity imekuwa Nairobi, insecurity haijaletwa na Sakaja.
Tieka huo.
Unasikia? Juu Sakaja mwenyewe alikuwa anafaa kukuwa impeached. Na nyinyi wenyewe mmejichagulia mkaenda kwa kona nyingine, mkasema Sakaja hafai kuenda nyumbani. Na sasa nikitaka kuongelea SHA, pia niambie kama hii SHA ililetwa na Sakaja. Kitu nasema ya kwanza, William Samoei Ruto lazima tupe nafasi coming 2027 aende nyumbani.
Lakini siwache uongelee hapa mbele. Siwache kuongelea hapa mbele. Oh.
Hiyo kuna kitu kingine hapo. Na kama wewe unaongea hapo unapinga, najua unapinga juu hauna familia, unapinga juu hauna mtoto, unalala hivyo penye huko. Sisi wenye tuko na familia tunaelewa kitu William Samoei Ruto anatufanyia. Kitambo ukiona vizuri, William Samoei Ruto wakati alikuwa deputy, hata yeye mwenyewe alijua kulikuwa na condoms kwa hospitali, si ilikuwa? Sasa hii condoms ziko. Hata sure hakuna kwa hospitali. Due to bad government. Hata condom ya free hakuna hiyo hospitali.
Maliza tuongee, maliza tuongee.
So kama wewe una support William Samoei Ruto uko hapa, sijui wewe unalisha unakula aje? Hii uchumi ya Kenya unaona aje? Wakati una support William Samoei Ruto, inamaanisha hata familia huna.
Bunge inafaa kufanya. Spika anafaa kupatia watu time.
Ungekuwa na familia uweze support hii serikali. Ungekuwa na familia ujue kitu unapitia. Wewe mwenyewe uweze support hii serikali. Hii serikali ya William Samoei Ruto sisi tunaifagia coming 2027.
Na nyinyi wote mwende nyumbani.
Wacha watu wa tuta muongee.
Haina shida, lakini William Samoei Ruto must go.
Asante. Sawa, wacha nipatie.
Must go.
Haya.
William Ruto lazima aende.
Order, order.